Muone akiwa anapelekewa umbea anavyokuwa wa moto. Unajua ulionyesha panic eh? Ulionyesha hadi kurogo. Umeenda umemroga mwenzio maziwa. Mungu kamsaidia haya maziwa kwao. Mimi nakukana sasa hivi na kutrendisha tu kama kaida yangu. Umemroga mwenzio maziwa kwa yayu. Sasa hivi yule anapeta na Baba France.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Salama. Mama Salama bwana kwaga mama fulani na washauri shauri sana wenzake. Tupo hapa kupiga naye story juu ya ile swala la yule mwanamke kumfumania Mama France, kumfumania mumewe akiwa na mwanamke mwingine chumbani kwake. Tupo hapa kupiga naye story kidogo. Mama, kwanza habari ya leo?
Safi.
Vipi bwana, hali yako bwana?
Poa.
Maisha yanaenda?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay. Bwana, kuna mwanamke mwenzako kule analialia sana. Wewe ndio ulikuwa unamshauri na wewe ndio ulisema kidogo apigiwe babu yake simu ili amrekebishe mama Latifa kwa kumwibia bwana yake. Sasa hivi analialia yeye, hii ikoje?
Yaani mimi ninachomshangaa yule dada kwanza ni mtoe akili. Si ni wale ambao kwanza naosema ni wale wa mama ambao waoga wa maisha. Waoga wa kupambana. Hivi wewe una akili zako saizi ukakae ukamlilie mwanaume?
Watoto zangu wanateseka.
Kabisa eti oh, Mama France mimi naomba urudi. Anarudi wapi? Na kashanogewa mwenzako kule ndo wala. Yaani kule mwenzako ndo pambe hatari. Yaani leo naona niko upande wa Mama Latifa kidogo.
Itakuwa ngumu.
Maana yule ni mwanamke anayejiamini. Kwa nini usijiamini? Kwa nini usikaze? Na kama unajiona huna roho ya kukaza, mbona ukiletewa maneno unayasikiliza kwa makini na unayafanyia kazi?
Anajikaza tu.
Basi jielewe. Wewe una roho ya kulialia. Mtu akikuletea umbea mume wako mwambie a, ishia huko huko. Sitaki kujua habari zake, niache nidumu kwenye ndoa yangu. Ndoa unaitaka, maneno unayataka. Wewe una roho gani? Tena usituchoshe kabisa kukaa tu unamlilia bwana. Unajua unajitoa akili, unajua kuna sana kuona kaza mwamwa. Yaani kwanza mimi ningekuwa ule mganga, angekuwa mganga sijachenchiana naye kwa ajili yako. Kwanza umenigombanisha na mganga wangu kwanza, nikueleweshe moja lolo ni kwanza. Umenigombanisha na mganga wangu. Pili, wewe tena ndio una machozi yeye, nifuate nikupeleke kwa wakulungwa. Ukapate mambo mazito, mambo moto moto. Wewe unaenda tena unaanza kulia. Unamlilia nini, unampa kichwa yule baba wewe?
Anasema ile ndoa ni ya kanisani.
Hamna cha ndoa kanisa, siku hizi kuna ndoa za kanisani. Siku hizi ndoa zote moja tu.
Ndoa ni ndoa.
Hiyo kanisani yenyewe sasa hivi zinavunjwa. Zamani silikuwa naomba mpaka mume wako afe. Sasa hivi haina hiyo. Nimekuchoka, tunarudi kwa tulipofungiana. Ndoa inavunjwa kibosi, maisha mengine yaendelee. Wewe ukalilia ndoa ya kanisani, wewe umefungishwa na Mungu. Mungu kabisa kashuka mzima mzima akakufungisha ndoa wewe. Si umefungishwa na watu, ina maana wewe maneno umefungishwa na Biblia kwamba maneno yako hayabadiliki, yamekuwa torati haya. Wewe usijitrendishe kwamba ndoa eti ya kanisa hiyo wewe.
Mama Salamu, usiongee kwa kurahisisha hivi jambo. Wewe ngoja kwanza turudi kwa mwenyewe. Wewe umewahi kuachika? Wewe umewahi kufunga ndoa ukachika?
Wewe mimi nimeachika mwanangu na mindoa hapa nilipo mpaka sijielewi. Yaani mindoa baki. Ukija wewe misogea tuishi.
Sogea tuishi nazo zimo.
He, za kutosha. Yaani mimi ninasogea tuishi zinahesabika. Hazihesabiki. Hizo ndoa na ndoa zangu hapa nikikutajia majina yangu tofauti tofauti ya Kiislamu, ya Kikristo. Na maana mimi nilikuwa pambe, enzi za ujana wangu nilikuwa naamsha jamani. Enzi za Chudani Magonga. Nilikuwa naamsha hatari.
Kila anayetaka kukuona kubana na kuona.
Sasa kama unakuta jimbo halina mgombea kwa nini mbanie mtu? Naenda kuangalia upepo wake wa hela kule ndani ukoje? Mimi mwenzako hela. Bwana napenda hela mimi kuliko hata benki. Yaani mtasema mamangu alipobeba mimba uchungu aliumiwa nje ya benki. Yaani mimi mwanaume mwenye hela kwanza ndio unapatana naye exchange.
Lakini kuna watu wanazogaga wanasema bwana tunaweza tu tukaishi, upendo ndio unamata kuliko pesa.
Siku hizi hamna upendo. Upendo upo mbinguni tu na upendo upo kwenye makanisa, upendo kampe Yesu. Mwanaume huyu sio wa kumuonyesha upendo kwa sababu mwanaume ana tabia moja. Anakupenda wewe, lakini moyo wake ni huu. Mwanamke wa nje anamwambia anakupenda zaidi. Yaani yule mke wangu tu kwanza lipo lipo tu pale ndani, yeye anatamani hata niliache. Wewe una mioyo mingapi mpaka ukapende watu wote hao?
Unachofanywa Mama France sasa.
Sasa yeye anatakiwa akaze, mako dinda mako stamina. Unambwela nini wewe? Maisha yenyewe ndo haya haya. Wewe kinachokufanya eka eka, ukakose amani wewe, ukajiweke roho juu kama unakula tambi, machozi unalia, unalia unamlilia, ana nini? Ana mabadiliko gani kwenye hii dunia? Na ni wale wale tu kasoro mikia. Wanaume wote baba yao huyu mmoja. Tatizo sisi wanawake walimu wetu vipofu. Ila mimi katika hilo kundi la vipofu nimejitoa. Sipo kabisa. Mimi nipo na maisha yangu napambana hatari. Single mama ninayejielewa. Single mama ambaye sina baya mimi.
Yaani single mama ninayejiamini kwa sababu gani? Najua kufight nipate hela. Sijazoea kodi ya meza. Mimi hata ukiwa na kodi ya meza yako mwenzako naichukua naipeleka Tigo Pesa. Naifanya kama nacheza mchezo. Lakini ati mimi kodi ya meza yako mimi ikanipe pressure juu. Kwa sababu mimi makodinda. Hapo unavyoona mimi kila kazi nafanya. Paving na kufyatulia mimi na kuchanganyia cement yake vizuri tu. Utaniambia mimi niogope kukuachika. Ukija kwenye daladala niulize mpaka jezi nazimiliki ndani.
Ah, unapiga debe wewe.
Ah, kibosi.
Twende twende kidogo.
Hiyo tandika nani, tandika nani, segelea tandika. Kibosi. Wanaoniona wananijua vizuri, napiga kazi sina baya. Sasa wale wanaogopa shazoea kuachiwa 5,000. 5,000 ile baba akija anataka kutenyama. Unaona walivyokuwa hawana akili mapunguani. Ndio huyu Mama France. Anashindana na mboga za Msimbazi, mafungu ya kuomba kwa waluguru wenzie, anamfurahisha baba kumwekea nyama. Sifanyi upumbavu huo mimi. Achana naye. Kaenda kulichukua jana mke kwanza limekuzidi eji. Unaona ulivyokuwa ujielewi eh?
Nimejivua gamba.
Yaani kama joka lile chatu. Alafu wewe eti unaenda na machozi. Wewe dada we, usinikwaze. Unajua nilikupeleka sehemu penye ubora. Nikakwambia tulia hapa. Basi kama unajiona bahati una, nifuate nikakusafishe nyota, labda utapata mwingine. Ma ukiona hivyo pia jiulize Mungu ana kusudi gani na mwanaume kaniachisha naye. Labda yupo aliyetulia. Mimi mpaka leo unajua nasemaga Mungu ataniletea yule ambaye anafaa.
Akitokana nayo fa unafunga naye ndoa.
Yaani kibosi. Mimi ndoa kwangu haipingwi jamani. Yaani mimi kwangu ndoa ziko free. Kama sasa hivi jimbo halina mgombea. Kwa hiyo mimi ndoa kwangu iko wazi. Sasa yeye anapojipandisha mi pressure, michozi ya kumlilia mtu ambaye hajakuzaa, kaeza kuachana na mama yake mzazi alomweka tumboni miezi 9. Sembuse wewe ushinde kuachana naye we nani? Hebu mwache bibi wa watu alelaa. Maana ushanchefua, mwache bibi wa watu alelaa.
Mama Latifa leo ndo unasema
Kwa sababu yeye anashinda kujielewa, kinachomliza kitu gani?
Analilia yule ni mume wake, afu akiangalia wana watoto na ile ndoa hawezi kuiacha, yule mtu ametoka naye mbali.
Watoto hao watoto gani? Siku hizi watoto tunalea wenyewe. Mimi na watoto wangu nalea mwenyewe. Hasa yeye anachoshinda kulea watoto wake kitu gani? Anashindwa kulea watoto wake kitu gani? Pambana, tafuta kazi, lea wanao. Kwamba yani ndio maana yule baba anamnyanyasa. Kwa sababu angekuwa ajionyeshi kunyanya unani upole, yule baba asingemnyanyasa. Kwa hiyo sasa hivi yule baba anamuona, kumbe lile linanililia, basi litatafuta hadi basi ukute kwa ndani kwake lina kazi ya kumaliza nyimbo za Mario. Utasema Mario zile albamu anakutolea wewe. Jishushe. Unajishusha ujinga. Unamlilia ili ugundue nini? Achana na hizo nyimbo zitakuponza. Wewe ukikaa ndani una kazi ya kufungulia redio kuimba nyimbo zisizokuhusu. Nyimbo tumetungiwa Tanzania wote tusikilize, lakini wewe utasema hizo nyimbo baba watu kakaa anamaliza kutunga anakutungia wewe Mama France usojielewa. Za mwamwa. Hebu kaa kwa jikaza wewe kama masingo mama hapa. Ushindwa kujishikilia.
Ina maana nini? Kwa nini anakuwa na moyo wa urahisi wa kuamini amini watu? Kwa nini kwanza alisikiliza maneno ya watu? Kwa sababu kasikiliza maneno ya watu afu hawezi kuvumilia kinachotokea mbele.
Ndio ninachomshangaa. Muone akiwa anapelekewa umbea anavyokuwa wa moto. Basi kaa chunguza pole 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 pole, usipanic. Unajua ulionyesha panic eh? Ulionyesha hadi kurogo. Umeenda umemroga mwenzio maziwa. Haya sasa, Mungu kamsaidia haya maziwa kwao. Mimi nakukana sasa hivi na kutrendisha tu kama kaida yangu. Maya umemroga mwenzio maziwa kwa yayu. Sasa hivi yule anapeta na baba France. So unaelewa?
Sikia mpaka wamehamia guest.
Yaani uko lala yani. Anayekonda yeye sasa. Si anaona anauliwa uchungu ile 5,000 yake. Kaendelee kuomba mboga kwa waluguru wenzio, kula uongeze damu. Akija akukuta na damu zako za kutosha. Na yeye karudi kwa alipotoka, kama kaenda kubeba CD4 zake ajahangaike nazo. Kama anarudi huko mzima basi ishara mshukuru Mungu. Ila usimbembeleze. Unambembeleza wa nini we dada? Mbona wanaume wako wengi huku? Kama ameondoka basi nawe tafuta linki ngasti lako fuga. Lilishe mchicha mpaka lielewe.
Anasema hajawahi chepuka tangu ndoa yake imeanza mpaka sasa hivi hajawahi na wala afikiri kumsaliti mume wake.
Amna mwanamke wa dunia hiyo wewe, asichepuke nani? We, wapo wenye vishawishi eti asichepuke. Hajawahi chepuka. Hiyo ni siri yake tu. Hajawahi chepuka yeye anaweza, ana roho hiyo kwanza. Roho anayo.
Amesema ndio maana inamuuma sana yake, angalia mume wake anamsaliti wakati hajaifanya usaliti.
Maneno tu hayo anajitrendisha tu. Yaani katika umtaa wetu Ambaye hajawahi kuchepuka labda huyo Bikira Maria. Na sijawahi kumuona wala mtaani kwetu hakuna. Hata mimi mtaa wetu sina ujua, mimi sinajua ndio yaani mbea mtaa na wajua wote na wanavyowakuta kwenye hizo chobingo. Na wanangikuta nakwambia usiogope ukitrendishwa. Napita mimi nimekukuta tu bahati mbaya. Unaambia hajawahi kuchepuka yeye nani? Akae kwa kutulia babu we. Akae aongee na waluguru wenzie huko aombe ombe mboga, ale maisha yaendelee. Kuliko akajifanya yeye atoke anamlilia Baba Francis machozi, Baba Francis kazaliwa naye. Sikamkuta duniani hapa hapa.
Lakini upande mwingine Mama Salama naona wewe ndio uliyewachonganisha Mama France, Baba France na Mama Latifa, kwa sababu wewe bila kuingilia kati inawezekana wasingefika hapo walipo.
Na yeye asingesikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo masikio yake amekaa kusikiliza maneno ya watu. Anavoletewa mume wako yuko pale anachepuka, yeye una panic nini? Kama unajiweza uwezi kujishikilia, maneno yale yakatae.
Ah, yani kumbe kuna watu wengine inatakiwa.
Mwingine ukimpeleka jambo la mume wake anakutimua. Anakwambia we, rudi huko huko. Niache na mume wangu, sitaki kusikiza maneno. Masikio yake anaeka pamba. Yeye masikio kayafunua, anaanza kupokea mambo. Alafu kujishikilia hawezi. Akae kwa kutulia. Kama hawezi kujishikilia, ajiepushe na maneno ya watu. Sasa yeye kujiepusha na maneno kashindwa. Basi kujishikilia uwezi.
Sasa mbona kuna wale wanawake kabisa wanataka kupekua hadi simu za waume zao waone anachepuka. Haja mume wake hajamuonyesha, yeye anapekua anapekua, akishagundua ndo anajifanya analia.
Ya nini kujiua na shindikizo la damu? Maana kutafuta shindikizo la damu unakufa pole pole, magonjwa yanakuumiza ndani kwa ndani. Kwa nini ukashike simu ya mwenzio? Simu ya mwenzako ya nini? Simu umenunua wewe hiyo. Sikanunua simu yake afanye mambo yake. We simu yake ya nini? Kutaka kujiua tu. Sasa hivi simu ya mwanaume haishikwi. Kama unatafuta pressure mbalimbali zisizokuwa rasmi. Kama unatafuta kufa kwa stroke ghafla tu ti Mafrance kafa, achana na simu ya mumeo. Simu yake ya nini wewe jamani? Simu yako yako, yake yake.
Sasa unajua anakuwa anapima, je, huyu mwanaume ananiamini, namwamini?
Ya nini? Ya nini? Sio kutafuta kufa. Ili usitake mapresha, usitake kufa na mashindikizo ya damu, usitake kufa ghafla ghafla marehemu alikuwa amekaa kwenye kochi kafa. Achana na simu yake. Wewe unaweza kuta kule wewe mwenyewe umeseviwa simenti. Unajiuliza mume wake akirudi nyumbani anasevu mai, akitoka nje unaseviwa simenti au daladala au mshikaji wangu. Akifika kule anaonekana bwana mimi sijaoa. Huyu mshikaji anapiga, wewe mwanangu nitakucheki baadaye niko bize. Wapi we baba? Wapi bize wapi ulipokuwa wewe hapa hapafai kupokeleka simu za mkeo. Ukipigiwa simu ya hivyo msikii mume wako kwambia vipi mke wangu? Kimana yuko vipi mke wangu yuko sehemu mwenyewe katulia.
Watu nasikia kuna wanawake mpaka wanawatumaga wanawake wenzao, nenda kamtege kwanza baba fulani nione mume wangu, nione kweli ni mwaminifu.
Haya amemtega kategeka. Maana Kenya sisi sasa hivi roho hatuna. Umemtega kategeka. Wewe ulomtuma si ndio unayekufa? Unaumia na roho. Matokeo yake saizi unalia tena, mume wangu mimi sijawahi kuchepuka. Usiwahi kuchepuka ulitumwa. Chepuka. Kwani wewe michepuko imeisha? Kachepuke na wewe. Jiachie huko. Wa baba watu wamejaa. Huku hapo kibao kuna wanywa mnazi huko. Wanywa gongo huko wamejaa kibao. Ukiona wale basi mama baba baba kuna mabodaboda huko ambao wanapenda eka eka na za wake za watu. Kuna malaibrari huko nao wana trend kwa wake za watu.
Malibrary wanawapa nini?
Mchawi CD bure tu. Kekewa movie zako 5. Kaa kibosi. Wamama wake za watu wanajiachia tena. Huu kuna mambo mtaa wa moto huu. Oh, si ya kusokombiso.
Masama, mbona hujatrendishaga hii ya malibrary yani?
Oh, hiyo wewe itakutafutia siku yako. Library huku za moto. Watoto wamekaa kazi ya kuishi na wake za watu. Mama unaona anapopeleka mapoti ya ugali huko. Kisa movie 5 tu kila ikitoka. Leo sio Raja maji Raja Mairaja imetoka. Tayari njoo uwekewe. Oh, revenge umewekewa we bure. Kisa tu ukamfezeshe mumeo kwa ajili ya movie. Kuna wanawake hawajielewi huku. Oh.
Ina maana sasa mume naye amenunua TV, amenunua na kingamuzi, kanunua na nini, kakuachia na hela ya kwenda kuingizia movie. Mpaka mtu
Lakini ile ya movie wewe uitumii. Ya movie unapeleka kwenye michezo, wewe unajua una uhakika.
tolea mambo yapo.
Hii nakwambia ipo siku yake nitakutrendishia. Achana nayo leo. Leo tuanze tudili na huyu Mafrance. Mafrance ninachokuomba na maana siku hapa sasa hivi sikuota na kuomba nini babu, nakuomba kama unanipa hela. Ninachokuambia rudi kwenye game upya. Achana na machozi ya kinafiki we dada. Ukiona uwezi mapambano na wewe tafuta danga lako, jiachie. Kama vipi mfuate na wewe Balatifa. Baba Balatifa yupo naye jimbo lake halina mgombea, mkake kashamuacha. Kamwachia nyumba na watoto. Mama sasa hivi yuko huko anajiachia tu huko.
Na wewe rudi mkomoe, mshawishi Baba Latifa mwenyewe anaga hata baya baba wa watu. Ukimwambia sasa hizi salama salama nyingi, nenda kwa Baba Latifa huko naye kachukue za kwake hizo anazofanyia mishemishe.
Labda pengine hajauelewa ule upala wa Baba Latifa.
Aka baba watu upala wake mzuri tu kama ana hela zake. Kumbe ni mtu wa watu mkulima huko Morogoro. Sasa yule ndo mzuri, akirudi na mpunga, akirudi mchele yule, mimboga ya majani anaisoma Morogoro mpaka ikifika hapa imenyauka kibosi.
Sema mume wake ni mzuri sana. Sana nawaza yule jamaa kwa sababu Mama Latifa anasema
Mume wake mzuri analiwa, nzuri keki tu mando ina utamu imewekwa isi sugar, mume wake mzuri analiwa.
sijui sasa namsifia nini.
Asimtrendisha na uzuri gani mume wake naye sura bogojo? Mume wake ana uzuri gani kichwa kaka kalungu yeye? Bwana sitaki nimtrendishe mimi na mume wake.
Kichwa kama nini?
Kalungu yeye.
Maana Mama Latifa naye alikuwa anaponda kwamba mume wake kichwa chake kama container.
Haya, wewe anamsema mume wake baba watu ana kichwa kama container yule. Baba watu handsome. Kwa nini mama Francis asiende kujiachia kwa Baba Latifa pale? Baba anaualaza unang'aa kama mheshimiwa fulani. Unaweza kusema labda anagombea wenyekiti au diwani wa mtaa. Kwanza kikaga huku wewe smart. Ah, Baba Latifa msafi bwana, suruali zake nyeupe, alafu wa mwenyewe hata afuliwi. Unataka kuniambia wewe baba watu wa nguvu, Mama France jiweke kwa Baba Latifa huko usijichoshe. Mama Latifa kaamua kuondoka, yeye kajiweke.
Mama Latifa anasema ule upala anaonaga kama karai la mafuta.
Anauona yeye sasa hivi kisa kalipata hilo kichwa mwenye kichwa kama wewe kampata mwenye kichwa kama anasema baba ana kichwa kama container. Alomchukua mwenye bewa la treni amuoni. Anajitrendisha. Wewe baba ana chogo baba France. Hii, soko mbiso. Chogo huyo.
Simwambie hivyo Mama France atalia.
Atajijua mwenyewe babu wewe. Yeye kashaachwa akae kwa kutulia.
Okay, tunapomaliza malizo nawaambiaje hawa wanawake ambao wanasikiliza maneno ya watu alafu ikifika lao hawana uwezo wa kustahimili wakishaona mambo yamewafika shingoni?
Yaani unapoletewa jambo la mumeo, kama unajiona una roho, mwambie ule mtu stop, kadi tatu, fanya mambo yako. Ukijiona roho yako ndogo, ukijiona una roho, lichukue lishughulikie.
Okay, ndivyo anavyomaliza hivyo dada yetu. Kama umetembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.